Niko na nahodha hapa wa Dodoma Jiji Football Club. Ana yapi ya kuzungumza kuelekea mchezo wa Simba hapo kesho baada ya mazoezi ya mwisho? Habari.
Nzuri, nashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa majina naitwa Mbwana Hamisi Kibacha, kapteni wa Dodoma Jiji FC. Kama ulivyoona tumemaliza session ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho, ambao mchezo ambao kwetu ni muhimu sana kwa maana ukiangalia EF ameshinda, ametuzidi pointi tayari. Kwa hiyo sisi kama timu tuna jukumu zito kesho, tunaenda kucheza mchezo mgumu na timu ya Simba, Simba ambayo ina wachezaji wabunifu, na sisi kama wachezaji tunawaheshimu, lakini kwa upande wetu kwa sababu ya home ground tunatakiwa tuitumie nafasi hiyo kuweza kupata matokeo ya pointi 3 ili kuweza kukaa vizuri katika msimamo wa ligi.
Nahodha, katika mchezo wa mwisho pale Benjamin Mkapa mlipokea kipigo cha goli 3-0. Mnakuja kwenye uwanja wenu wa Jamhuri hapa Dodoma, tutegemee mchezo wa namna gani?
Naamini kilichotokea kule sote kama wachezaji kimetuumiza, lakini kama unavyojua timu ilibadilisha benchi iliyokuwepo mechi ile na benchi la sasa hivi ni tofauti. Kwa hiyo naamini mwalimu aliyokuwepo sasa hivi ana mbinu nyingi, hata wachezaji pia wameongezeka. Wachezaji waliokuwepo mechi ile sio wale wengine, wengine wameondoka, wengine wameingia wachezaji wapya. Kwa hiyo naamini kesho kutakuwa na kitu kipya kwa upande wetu, na naamini tunaweza kufanikiwa kwa asilimia kubwa katika mchezo wa kesho.
Pengine ukijaribu kuzungumza na wachezaji wenzio, kwa sababu wewe ndio kiongozi, nini ambacho wanakuwa wanakiongea kambini kuelekea kwenye mchezo huu?
Morali ni kubwa, morali ni kubwa kwa maana ukiangalia mechi hizi mara nyingi kila mchezaji anakuwa yuko tayari. Kwa hiyo yani kupush ni kitu kidogo sana, lakini obvious kila mchezaji kuelekea mechi za Simba, Yanga, Azam anakuwa yuko tayari kwa mchezo. Kwa hiyo ile nayo inanisababisha mimi kama kiongozi kuona kwamba mechi ya kesho tunaweza kufanya vizuri kwa sababu kila mchezaji ana morali kubwa kuweza kupata matokeo ya ushindi.
Nahodha, kuna baadhi ya wachezaji ambao ni wapya kwenye kikosi cha Simba hamjapata nafasi ya kuwaona, kama vile Jean Baleke, Mohamed yule kutoka kule Mapinduzi visiwani Zanzibar, lakini pia tunashuhudia Sawa Dogo. Umejiandaa nao vipi kuwakabili?
Sisi tuna mbinu zetu kama timu. Kwa hiyo haijalishi labda Simba au na wachezaji waliokuwa nao watakujaje. Siku zote tunachoamini sisi, Simba ni timu ambayo iko bora ukiangalia kwa mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo sisi tunaenda kama timu. Kwa hiyo naamini mbinu za mchezo wa kesho, mbinu za mwalimu kupitia mchezo wa kesho, naamini naenda kufanya vizuri kwa sababu sisi tukiweza kuzitimiza mbinu zetu kwa 100% hakuna kitakachopotea, na naamini tunaondoka na ushindi kwa maana kwamba tunaenda kufanya kile kitu kilichokuwa bora.
Alama ambazo mko nazo sasa hivi, unatazama Dodoma Jiji ikiwa katika nafasi gani mwishoni mwa msimu?
Mimi ninachoamini tunaenda kufanya vizuri. Ukiangalia tulivyoanza na tulivyofika hapa katikati imekuwa ni tofauti kidogo. Kila muda unavyokwenda, kila siku zinavyoenda, tunazidi kugain. Ndio maana nikakwambia mwalimu tuliokuwa naye sasa hivi anatumia mbinu zaidi. Kwa hiyo naamini kabisa wachezaji wana jukumu kubwa kuweza kuifanya timu yetu hii ya Dodoma kuweza kufikia malengo ambayo ni mazuri. Kwa hiyo naamini kabisa kwa michezo iliyobakia tunaenda kupambana ili kuifanya timu ikae katika nafasi nzuri na tuweze kuwa hatuna pressure.
Asante sana.
Sawa.
Kocha, habari?
Salama mzima?
Mimi niko vizuri, tumefika Dodoma. Dodoma ni salama.
Salama kabisa, karibu sana.
Asante. Mimi nataka kufahamu baada ya mazoezi ya mwisho hapa, kuna chochote ambacho kimebadilika kwa kile ambacho ulikuwa umekipanga?
Haya mazoezi ya mwisho yana faida yake. Angalia wachezaji wako wameamkaje, lakini mbinu zako za mwishoni. Kwetu sisi kwa upande wetu asilimia kubwa maandalizi yamekamilika. Kwa hiyo tuko tayari kwa mchezo dhidi ya Simba. Yeah.
Mwalimu, pale Simba kuna baadhi ya wachezaji ambao wameingia kwenye kikosi, kuna wale ambao walikuwepo kwa maana wale viungo wao baadhi tumepata taarifa hawatakuwepo. Umejipangaje kwenda kukabiliana na kikosi cha Simba kwa siku ya kesho?
Sisi Dodoma ratiba inaonyesha anacheza na Simba. Haijalishi nani yupo nani hayupo. Kwa hiyo mchezaji wote wa Simba ambaye atakapata nafasi, sisi tutakabiliana naye. Yeah.
Pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dodoma ina kumbukumbu ya kupoteza kwa magoli 3-0. Kuna cha tofauti ambacho umekipanga kuhakikisha kwamba Dodoma itaenda kupata ushindi?
Benchi letu jipya, mechi hii hatujakuwepo, lakini tumefuatilia ripoti ya mechi iliyopita, kuna baadhi ya vitu tumefanyia kazi. Kwa hiyo imani yangu kubwa katika mchezo wa kesho Tutakwenda kufanya vizuri. Timu yetu inavyocheza sasa hivi ni tofauti. Tunatengeneza nafasi, tunafunga, tumecheza mechi nyingi za ushindani, wachezaji washaanza kuzoeana na hata sisi washajua tunacheza mpira aina gani, staili yetu. Tumepata matokeo mechi za away, tumepata mechi za ndani za matokeo. Kwa hiyo kwetu sisi kwa sasa kama benchi la ufundi kwamba tuko comfortable, tunajua nini ambacho tunaenda kukifanya, wachezaji tushazoea, kwa hiyo haituweza kutupa shida. Kwa hiyo tusahau mechi iliyopita, hii ni mechi tofauti. Mikakati ambayo wenzetu walitumia mechi iliyopita ni tofauti na mechi, lakini pia hata wao Simba mechi iliyopita walishinda 3, benchi sio lile, ni mwalimu wao pia ni mpya, kwa hiyo na sisi ni wapya. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na challenge tofauti. Kwa hiyo kikubwa kwetu sisi kwa upande wetu ni kuangalia namna gani Simba watakavyokuja, namna gani tutakavyokabiliana nao. Tumejipanga kwa kucheza na Simba, Simba kama Simba.
Sawa, mwalimu, zungumza na mashabiki wa Dodoma Jiji ambao pengine hawana imani na timu.
Wana imani mashabiki wetu walituunga mkono wakati tukiwa katika nafasi ya chini ya 16 hadi hapo ambapo tulipofika. Kwa hiyo kutokuwa na imani hapana, wana imani na sisi na walitumisi kwa muda mrefu. Tulikuja hapa tumerudi, kwa sababu unajua raundi ya kwanza mechi nyingi hatujacheza nyumbani. Kwa hiyo mchezo wetu wa tatu tulicheza dhidi ya Singida tulipoteza, walitupa moyo, tukacheza dhidi ya Kagera tukapata matokeo, wakatupa moyo, tumeenda away, tumerudi, wanatupenda na sisi tunawaomba kesho waje kwa wingi, watembee kifua mbele, wako nyumbani, hakuna haja kuwa wanyonge, waje kwa wingi watusupport. Mimi na imani kwa aina maandalizi ambayo tumefanya na the way Simba tulivyowaona na the way tunavyoona ubora wa Simba uko sehemu gani, mapungufu yao yako sehemu gani, sisi tutaenda kutumia mapungufu ya Simba kwenda kuhakikisha na kwenda kupata pointi 3 katika mchezo wa kesho, kwa sababu ukiangalia nafasi ambayo tulikuwepo, kwamba tunahitaji ushindi ili kuanza kujinusuru kutoka chini kwenda juu. Wenzetu Simba wao wako juu, wanahitaji kupata matokeo ili waweze kwenda mbele juu zaidi, lakini sisi tupo katika hatari zaidi. Kwa hiyo matokeo ya pointi 3 kwetu ni muhimu. Sisi benchi la ufundi tunajua umuhimu wa matokeo ya pointi 3, wachezaji wanajua umuhimu wa kupata pointi 3 nyumbani, lakini pia mashabiki wao wakija kwa wingi kutusapoti, basi watatusaidia sisi kuweza kuzipata zile pointi 3 na malengo yetu yatatimia inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kesho wa hali ya hewa ikibaki kwa hivi, imani yangu kubwa
Yaani hali ya hewa ikiendelea kusalia hivi.
yes, sisi tushazoea. Wewe mwenyewe unaona umekuja leo unapata nao shida.
Sawa, mimi nikutakie kila laheri na shukrani sana.
Asante.
Amezungumza hapo kwa mawanda mapana, kubwa ni kwenda kukabiliana na Simba hiyo kesho. Morali ni kubwa kwa upande wa wachezaji, lakini pia namna ambavyo wamejipanga kwenda kukabiliana nao. Mimi naitwa Latifa, nipo na Albert Mringo, tuko Dodoma, Mpenja TV, kwa kisha tunakuletea mfululizo wa matukio yote.
Habari wana Dar es Salaam, habari wana Mbeya. Mbele yenu ni familia ya Achimwene. Nina kila sababu ya kuwakaribisha katika basi zetu. Basi zetu ni luxury. Nina kila sababu ya kuwakaribisha kwa maana tumekuja kutoa huduma. Huduma ni ambazo kwamba tunasafirisha abiria, tunasafirisha paseli, tumekuja kivingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuchagua basi zetu. Wale ambao wanazijua na ambao hawazijui, piga simu, uliza, tutakupa majibu na fanya booking mapema. Tumekuja kufanya huduma. Nauli zetu ni shilingi 47,000. Basi zetu huwa zinatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Huduma zetu ni bora, yani zaidi ya bora. Kwa nini nasema bora? Gari zetu ni luxury kama unavyoziona, madereva wako vizuri sana. E bwana, usiache. E bwana, karibu sana Achimwene. Tunapatikana Mabibo, tunapatikana pale Mbezi, hivyo tunapatikana na pale Mbeya town kwenyewe. Wajanja wote wa Mbeya, wajanja wote wa Matundas, wajanja wote wa Mkwajuni, Songwe, wana Dar es Salaam, ninawakaribisha sana katika basi zetu za Achimwene. Huduma zetu ni bora. Tumekuja kumuunga mkono mama yetu, Mama Samia, kwa maana yeye amesema kazi iendelee, na sisi vijana tumekuja kupiga kazi kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana, asanteni.
Oh, in!